Wanaosema kwamba Pacome Zouzoua, profesa wa mpira, asifananishwe na mchezaji yoyote kwa sasa hivi Tanzania, wako sahihi?
Wako sahihi kwa sababu mimi kwenye ligi yetu sasa hivi sijamwona mchezaji ambaye ana commitment, mchezaji ambaye amepewa, ni kama Yanga amempa majukumu na yeye amekubali kuyapokea ile majukumu na ameyavaa na anayatendea haki.
Pacome Zouzoua, eh? Majukumu mengi Haki.
Kwa hiyo na kwa anavyoona sidhani kama msimu unaokuja
Pacome atabaki Tanzania.
kama atabakia Tanzania.
Kwa nini asibaki? Inabidi tupambane, abakizwe Tanzania
Labda kama atabaki kwa mapenzi yake, lakini kwa namna ambavyo
kama alivyobaki Stefano Aziz Ki kwenye ule msimu mmoja kabla ya kuondoka kwenda.
lakini kwa namna ambavyo wanaona performance yake, mi sidhani kama ni mchezaji ambaye anastahili kucheza Tanzania. Umeelewa? Sio, yani ukiangalia tu namna ambavyo anacheza, kwangu mimi tuna bahati kwenye ligi yetu kuwa na mchezaji kama yeah.
Hii ni bahati, hii ni tunu, eh?
Of course hii ni bahati.
Leo nakwambia tuna bahati.
Unajua unajua kwa sababu sio kila mchezaji unajua ukiangalia umri wa Pacome tayari umeshaenda. Lakini kitu ambacho anakuonesha bado unaona kabisa kwenye ligi yetu tuna changamoto. Umeelewa? Na yeye amekuja kuonesha kitu cha tofauti. Kwa hiyo kwangu mimi katika sajili ambazo Yanga pamoja ambazo alizifanya ni pamoja na usajili wa